Naam, hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, mimi ni Angel Paul, lakini nikukwambie tu kwamba leo nimetembelea katika ofisi ya Madam Tau ambayo inajulikana kwa jina la Wellness Health Organization ambayo inahusiana ama inajizi kuhusiana katika mambo ya kupunguza uzito, lakini pia masuala mazima ya kiafya. Kama mtu utakuwa na mwili mkubwa mkubwa hivi, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kujiunga ili upate kupungua uzito, lakini pia uwe na afya njema katika kukuza yale mambo ya kiafya ili upate kuwa na afya iliyo bora. Leo nimekuja kutembelea katika ofisi yako ili tuweze kujua mengi zaidi na kuwajuza watazamaji wetu ambao wako kwa sasa na wanataka kujua kiundani kabisa kuhusiana na mambo ya afya katika masuala ya kupunguza uzito, lakini pia katika masuala ya kupunguza mwili kwa ujumla. Kwanza tuanze na historia fupi ya hii organization yako, ilikuwaje mpaka ikapelekea kufungua hii organization yako? Ni kitu gani ambacho kimekufanya ama kimepelekea ukajikita katika haya masuala ya kupunguza uzito na isiwe mambo mengine ya afya?
Kwa jina naitwa Tauhida Rajab Salum, ni mtaalamu wa lishe kutoka nchini Uingereza na ni mwenyekiti wa jumuiya ya Wellness Vision Organization. Na katika jumuiya yetu hii tuna uongozi kwa sasa ambao ni kuna msaidizi wangu mwenyekiti Said Sudi, na kuna katibu wangu Saida Fereshi na mshika fedha Zainab Hajipande. Jumuiya hii tulikuwa nayo, tumeanza nayo mwaka 2015 nakumbuka mwezi wa 9, lakini ilikuwa ni Fitness Lady, wakati huo tunaita ni Fitness Lady, na kwa sasa ndo tumepata kujirejista hapa, ambayo jumuiya hii imerejistiwa tarehe 14 Novemba mwaka huu 2024 kwa Mrajis NGO, na tukaifungua rasmi tarehe 8 Disemba 2024 na Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya. Na kwa sasa tuna memba 243 wanawake na 25 wanaume na 5 watoto. Ni jumuiya ambayo lengo lake kuu hasa ni kupunguza uzito na kujiepusha na maradhi hatarishi.
Nimejiunga katika program ya Wellbeing Fitness Organization ya Madam Tau mwezi wa 4 tarehe 28, wakati nilikuwa na kilo 94.
Miongoni mwa wanafunzi ambao tuliingia katika darasa lake tukiwa na hali moja mbaya sana. Nimeingia mwaka 2022 Disemba nikiwa na zaidi ya kilo 168. Lakini nilikuwa nimeshakata tamaa. Yeah, na nakumbuka muda nilikuwa nimeshakata tamaa.
Baada ya kupata changamoto nyingi sana, kuhangaika jinsi gani nitapunguza mwili wangu. Nilihangaika kwa njia mbalimbali lakini sikufanikiwa.
Tumbo lilikuwa linanikera sana, maana nilikuwa nina tumbo kubwa sana. Alafu na isitoshe nilikuwa na mwili ambao nikifanya kitu kidogo tu napuma, kama vile nitakimbilia msikitini kuswali kidogo tu napuma, alafu unakuta pumzi zinakuwa juu. Then ilikuja kitu ambacho kilichonisukuma zaidi niweze kuingia katika grupo ni kuwa miguu inaniwaka moto.
To be honest, nilikuwa katika hali mbaya kwa sababu ilifika hatua kwamba hata sometimes unapita sehemu watu wanakuangalia mpaka wanakupa maneno ambayo sio. Yeah, it was very hard time kwa sisi.
Naam, sasa tukiachana na hapo tuende katika suala nyingine, madam, tuambie kwamba kuna watu wengi wanakuwa hawajui kulinganisha kati ya uzito na unene. Mtu akionekana kwamba ni mnene basi anajulikana ni mzito, na watu wengi wanasema kwamba unaweza kukawa kuna mtu mwembamba lakini pia kukawa kuna mtu mnene, lakini yule mtu mnene akawa ana uzito kidogo kuliko yule mtu mwembamba. Kwa hiyo ni vyema kwamba ukatujuza na ukatupa elimu kuhusiana na utofauti uliopo kati ya uzito pamoja na unene.
Uzito ndo unakuwa umezidi katika mwili, yaani unene ndo mtu unaonekana kama unene, lakini sidhani kama kuna tofauti yoyote, kwa sababu ukishakuwa ni mzito kunakuwa na fat, zile mafuta ndio unaonekana wewe Ni mnene, na ili uwe upungue inabidi utoe yale mafuta.
Sasa itakuwa ni vizuri ama itakuwa ni vyema kabisa kwa msikilizaji ambaye kwa mtazamaji ambaye atakuwa anatutazama sasa hivi ukatuelezea tofauti kati ya diet ambayo mtu anayetaka kupungua uzito anapaswa kuifuata, kwa sababu katika jamii zetu tunaona kwamba watu wengi wanakuwa wanajua kwamba diet ni kula, kupunguza kile kiwango cha chakula ambacho ulikuwa unakula zamani. Kama mtu alikuwa anakula nusu, basi atakuwa anakula robo. Kama mtu alikuwa anakula ndizi tatu ama tuseme tano, atakuwa anakula nusu ama atakuwa anakula moja ili kufanya ule mwili wake upate kupungua. Sasa ni vyema kutuambia kwamba ni diet ya aina gani ambayo mtu anatakiwa kuifuata ili aweze kupunguza mwili wake, lakini pia aweze kupunguza uzito ambao anao.
Ya, ni swala zuri sana. Of course kama utakuwa unataka kupungua lazima upunguze chakula, na kama nilivyosema, nilitangulia mwanzo kusema mwanamke anatakiwa kutumia calories 2000, na hii ni kama hataki kupungua, hii ni kubalance. Na mwanamume anatakiwa kutumia calories yeye 2500. Sasa kama unataka kupunguza, yani kama unataka kupungua lazima upunguze chakula, kwa sababu sijui mtu unakula kiasi gani. Lakini kwa mfano hapa mie nina sahani yangu. Kwanza unatakiwa ule kwa time. Kula kwa time ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu kama hujala kwa time pia, kwa sababu tunajua chakula kinatakiwa kukaa masaa 3, 4 mpaka 5 kwa sababu ya digestion, kujisaga katika tumbo. Kwa hiyo kula kwa time pia kunasaidia mtu ambaye kupungua, lakini sio kama ndo ule kidogo, kwa sababu kama utakula kidogo lakini utakula kwa mara 5 au mara 6, itakuwa hujui kiwango gani utakuwa umetumia, lakini pengine itakuwa umechukua calories zaidi. Kwa mfano tuseme kipakti kimoja cha crisps. Kipakti kimoja cha crisps kina calories 800. Lakini ukiangalia si kitu ambacho chakula ukashiba. Lakini calories 800 hiyo hiyo unaweza kula ukapata kwenye mayai mawili, kwenye mboga mboga, kwenye samaki. Ukiangalia hichi ni chakula ambacho cha kushiba. Kuna mayai pengine mawili, kuna mboga mboga, kuna matunda, kuna na samaki au kitoweo chochote. Utakuta umetumia kalori kidogo kwenye chakula, lakini chakula ambacho umekiona kama kingi, kwa sababu kuna samaki, kuna mayai, kuna mboga, pengine kuna matunda. Lakini kwenye crisps umetumia calories nyingi sana, lakini ukiangalia crisps zile zimekupa calories 800 ambayo wewe umeshazidisha katika mwili wako. Kwa mfano mzuri hapa nina sahani hii hapa. Hii sahani tuseme tuigawe kwa tuipe 100%, 100% tuipe. Sasa 50% hapa tunatakiwa tule mboga mboga, tule matunda katika asilimia hii hapa ambayo ni kubwa sana. Na asilimia hii hapa tutasema 25 hapa tunatumia starch, ikiwemo wali, pengine chapati, mkate, au tunaweza kutumia viazi, ile starch ambayo pia ya vegetable lakini ambayo tunaita starch ya salama. Lakini hata hivyo unaweza kutumia starch hii hii ikawa si salama. Na huku tunatumia protini kama samaki, mayai na mboga nini, vitoweo ambavyo vingine. Lakini kitu ambacho kinachofanya mtu uzidi uzito, watu wengi tumezoea hapa ndo panakuwa tunakula sana starch, ambayo hapa ndo kuna wali, kuna muhogo. Ukiziangalia sahani zetu tunazokula, starch ndio inakuwa nyingi sana kuliko hata vitu vingine. Let's say hapa mtu atajaza starch ambayo ni wali au muhogo au chakula chingine chochote ambacho cha wanga. Na hapa tena ndo atajaza samaki kidogo, na hapa atajaza mboga kidogo. Wakati hapa ndo unapotakiwa ule mboga mboga nyingi, ipendezeshe sahani yako kwa rangi ambayo ya kijani. Lakini kuhusu kula kupungua, sio kama kula kidogo, kama nilivyosema, kula kwa wakati. Kwa hiyo kama utatumia sahani hii utakula hivi hivi, lakini utapunguza. Hapa utatumia mboga mboga nyingi sana, hapa utatumia starch kidogo, hapa utatumia na protini yako kidogo. Basi mfumo huu huu ambao mimi ndio ninautumia katika lishe yangu utapungua. Na kwa sababu hutaki kukaa na njaa, inabidi ule ushibe. Kumbuka, ili upate na afya, hutaki kukaa na njaa. Ule ushibe na usikae na njaa. Kwa hiyo kufanya diet au kupunguza uzito ni kweli lazima Upunguze kama nilivyosema, kama umezoea kula katika sahani yako wali mwingi sana, inabidi lazima ufuate ile plate ambayo portion plate, unatumia mboga mboga kidogo, lakini katika mboga mboga lazima hapa ndo mboga mboga hapa iwe nyingi, na hapa unatia protini yako, na hapa unatia starch. Hapo tena utaweza kupungua.
Lakini nilipoingia katika group na kuanza kufanya health, nilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanikiwa jinsi kwamba hivi sasa hivi najiona kama ni mtu mpya kabisa.
Sikuamini kwanza, honestly sikuamini kwa sababu hapo mwanzo nilishatumia surplus nyingi, zile madawa ambayo yanapewa na watu wanazungumza, nilishatumia nyingi, lakini hakukuwa na maendeleo yote.
Naam, na tukiachana na hapo kuhusiana na hayo ambayo umeyaongea, je, kuna aina gani ama kuna mazoezi maalum ambayo mtu ambaye anataka kupunguza uzito anaweza kuyafanya, au ni mazoezi ya aina yoyote tu ambayo yanaweza kumsaidia mtu akaweza kupunguza uzito?
Ya kiafya kila mmoja anatakiwa kuwa na, kwa sababu miili haifanani na maumbo pia haifanani, kuna warefu, kuna wafupi. Kwa hiyo uzito ambao mtu anatakiwa kuwa nao kitaalamu tunaita body mass index ambayo ni BMI. Kwa hiyo ili ujue uzito wako kwa afya yako lazima unapima, na mara nyingi mimi nawashauri watu wachukue tape. Unachukua tape ile unajipima kuanzia juu mpaka chini. Unapata let's say umejipima una sentimita 152 ndio urefu wako. Kwa hiyo 152 ndio sentimita. Sasa we hapa calculation ya kitaalamu una minus na 100, unatoa 100. Kwa hivyo mimi tuseme nishajipima 156 ndio nishajua mimi huu urefu wangu ambao ndio unaenda sana na age, lakini mara nyingi tunapima urefu, alafu urefu ule ndio unatoa kwa 100. Ndio kama nilivyosema, inabidi level hatufanani, kuna warefu, kuna wa size ya kati, kila mmoja hapa. Wengi kupima body mass index yako napata nyingine, nikikupima wewe napata nyingine, na mimi yangu napata nyingine. Lakini formula yake ukishapima sentimita yako una minus na 100, ile inayobakia. Kama mimi nimejipima 152 nimetoa 100, inabidi hapa BMI yangu itakuwa ni kilo 52. Hizi ndio kilo zangu za kiafya. Kwa hivyo nitawashauri kwa mtu yoyote ambaye anataka kujijua yuko katika salama na uzito wake, anapima urefu wake kwa sentimita, alafu tena anakuja ku minus na 100, kile kinachobakia pale ndo uzito wake wa afya. Umeniuliza swala zile kwa sababu katika body mass index kuna uzito ambao ulozidi, na hata ukiwa uzito umepungua pia nayo si afya. Kwa hiyo formula hii pia nayo itakupa kama we uko underweight, yani una uzito wa chini. Umenielewa? Kwa sababu uzito pia ni uko wa chini na uzito ambao nini. Kwa hivyo ukifanya yote ni matatizo, lakini yani yote matatizo, sababu hutakiwi pia kuwa overweight. Kutokana na hili swala uliuliza body mass index, unatakiwa uwe na kilo ngapi? Kwa sababu mimi pia nafanya kazi na watu ambao wanahitaji ku gain weight. Ingawa wa memba wangu wengi sana ni watu ambao wale wa kupungua uzito, lakini watu ambao wanazidi uzito pia niko nao pia. Kwa hivyo na sometimes inakuwa ni challenge kwangu, kwa sababu kuzidi uzito ni challenge zaidi kwangu mimi kuliko mtu kupunguzisha uzito. Kupungua uzito ukija kwangu mimi hata wiki tu nakupa programu yako ya lishe, basi wiki tunaweza kutoa kilo 5, kilo 2. Lakini mtu ambaye anataka kuzidi uzito inakuwa sometime ngumu kwangu sana, kwa sababu ili uzidi uzito utumie vyakula vingi sana vya mafuta. Na vyakula vya mafuta ni hatari. Kwa hivyo hata kama yule mtu anataka kuzidi uzito, lazima nimpe lishe ambayo nisije nikaja nikamtafutia matatizo ya mafuta akawa mengi katika mwili, akaja kupata maradhi, kwa sababu maradhi hayana unene, hayana wembamba, mtu yote tu anaweza kupata maradhi. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo unaweza ukapima urefu wako, height yako unachukua, alafu tena unapima kwa sentimita, unatoa by 100, ile nini inayobakia ndio inakuwa ndo uzito wa sahihi wa mtu yote. Hiyo ni formula ambayo nataka kuijua.
Kwa mujibu wa nilivyoona, ule ushuhuda ulinivutia sana, na siku ile ile na mimi niliamua kujiunga.
Hata kufika baada ya miezi mitatu nilipata uwezo wa kupunguza kilo 20 na kufikia kilo 74 ndani ya miezi mitatu. Kitu hicho ambacho nilijitahidi nyuma kabla kuingia katika programu yake kupunguza kilo zangu, lakini nimeshindwa kabisa.
Na tukielekea katika aina ya vyakula, kuna aina gani ambayo inahamasishwa sana mtu ambaye anahitaji kupunguza uzito awe anatumia aina ya vyakula gani? Kwa sababu kuna aina mbalimbali za vyakula, mtu kuna wali, magimbi, mambo mengine kama hayo, chipsi. Kuna watu wanatumia chips lakini utamsikia nataka nipunguze mwili, nataka nipunguze uzito. Je, ni aina gani ya vyakula ama ni aina gani ya matunda ambayo yanaweza kumsaidia mtu aweze kupunguza uzito kiurahisi kabisa? Lakini pia katika suala la diet, je, katika kupunguza uzito kuna ingiliana vipi katika masuala ya diet na kupunguza uzito? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanachanganya katika haya mambo ya diet. Mtu atakwambia anataka apunguze uzito, kama zamani alikuwa anakula nusu, basi atakuwa anakula robo. Yaani ni hivyo, anakuwa hazingatii ile lishe bora kama kutumia matunda, mboga mboga na mambo mengine kama hayo. Yeye anakuwa anapunguza tu kile kiwango ama anapunguza ule wingi wa chakula ambacho alikuwa anakula zamani.
Aina nyingi za lishe ambazo unaweza kusaidia za kupunguza uzito, kama ulivyoniuliza kuhusu vyakula gani. Ya mara nyingi katika programu yangu na kuna aina nyingi za ambazo za lishe, lakini huwa natumia cabbage soup. Cabbage soup ni lishe ambayo inakupatia unapungua sana uzito, kwa sababu cabbage ni tunda ambalo unapunguza sana uzito. Kwa hivyo mara nyingi nakuwa nawapa hiyo menu ambayo inakuwa ni kama ya kusafisha kwa wale ambao unataka kupungua uzito, kwa sababu ukija kwangu lazima kwanza nikusafishe. Kwa maana hizo kuna lishe nyingi tu ambazo za kufanya wewe usafike kwanza ili uwe clean, alafu tunaendelea na program. Kwa hiyo hii program yangu ya kwanza inakuwa ni cabbage soup, lakini kuna na vyakula vingine, samaki, mboga mboga, lakini ni sana ni mboga mboga na matunda. Kwa hii wiki moja hutumii sukari wala hutumii starch, unatumia tu mboga mboga na matunda. Halafu kuna njia nyingine pia za vinywaji ambavyo pia ni matunda ambayo mboga mboga, na sana zinakuwa ni kama smoothie, zile juice za kusaga, na zinakuwa zile ni unatoa sumu mwilini, lakini pia programu zile zinakuwa ni the short time. Mara nyingi nakuwa napenda kuwapa watu menu ambazo wawe healthy, sio kupunguza uzito kwa ile kama nilivyosema ni njia ya haraka, lakini kuna vyakula ambavyo vinasaidia sana ambavyo kupunguza ni kama na hizi juice fasting pamoja na cabbage soup, kuna potato diet, ni zile ambazo za kutaka kupungua kwa haraka. Na mara nyingi nakuwa natumia hizi diet kwa mara moja moja, situmii sana kwa sababu kuna sometimes unaona member wengi wamestack, lakini wanastack kutokana na ule uroho wao ambao wanatumia. Kwa hiyo mara nyingine nakuwa nawapa hizi crash diet, ingawa mimi sipendelei sana watu watumie crash diet kwa sababu zinakuwa si nzuri, ni kitu ambacho unatumia kwa muda. Lakini vyakula ni kama hivi mboga mboga, kama nilivyokuambia cabbage soup ambazo matunda yale unasaga zinakuwa kwa muundo ambao wa smoothie, zile ni lishe ambayo unapungua kwa haraka.
Nilikuwa na matatizo miguu uzito, lakini sasa hivi naweza kutembea vizuri tu, miguu kabisa hainiumi hasa.
Sasa hivi natembea kwa miguu, nafanya mazoezi, na swali usimama, nafanya pirika zangu zote.
Kwa kweli sote tunajua kama ulimwengu wote unajua, dunia yote inajua, na hata mtu mwenyewe anapokuwa mzito tayari anajua. Lakini sijui tu mtu anakuwa anasubiri nini manake apunguze ule uzito. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja tu huu. Hii ni kilo moja hii. Unaweza hebu itizame, ifeel up kidogo. Vipi, imeshiba eh? Sasa hii ni uzito wa kilo moja. Sanifahamu. Na uzito wa kilo moja ni huu huu. Kwa sababu mimi nilijaribu kufanya research, labda nikasema uzito wa mwili na uzito huu unatofautiana. Lakini wallahi nilikuwa surprise, hautofautiani. Na nitakwambia kwa sababu gani sasa. Mimi mwenyewe sikuamini kama umekigusa cha umekiona uzito wake. Ushanifahamu? Sasa nitakwambia kitu kimoja. Hii sisi ambao tunasafiri sana, kabla hujasafiri inabidi unapima begi lile lako la kilo ile.
Unasafiri, unachukua, sababu kila ukipewa kilo na katika begi lako hakikisha mna kilo 23, 25, inategemea na kilo zako ambazo ulizopewa. Sasa hii kwangu mimi mwenyewe binafsi, na wewe kama unataka nenda kajaribu. Inabidi mimi ili nijue kilo zangu 25 kwenye begi, najipima mimi uzito kwanza. Ushanifahamu? Pengine nitajipima mimi uzito wangu 65 kg. Nachukua scale ile, napima uzito wangu mimi umekuwa 65 kg. Sasa ili kujua uzito wangu wa begi ngapi, nachukua lile ile begi tayari nishazitia kilo mle, nalibeba sasa. Kwa hivyo na plus uzito wangu wa mwili na plus na uzito wangu wa begi. Nikiona begi langu limezidi natoa sasa. Lakini nimechukua nini mfumo wangu kwenye mwili wangu. Kwa hiyo hii ulioifeel hii ndio hiyo hiyo ya kwenye mwili. Kwa sababu ninapokwenda pale airport kilo zangu zile zile nilizopima nyumbani kwenye begi langu 25 nimetumia mwili wangu. Hapo ndo niliposhtuka. Sasa wanakuja memba kwangu wana kilo mpaka nikikwambia 200, 150, 80, 100, yani napata difference figures. Kila mmoja anakuja na figure yake, ushanifahamu? Sasa mtu yule nikwambie labda ambaye ana kilo 10 au 5 nitasema. Ushanifahamu? Hivyo kweli hichi wewe umekifeel hapo. Randa nacho siku nzima wewe. Nenda rudi, nenda rudi, umebeba tu zile kilo. Kweli utaweza? Eh? Wewe ndio una feel hapa, watazamaji hawawezi kukijua, lakini hii ni kilo moja ambayo wewe umeifeel. Na ndio nimekupa mfano mimi mwenyewe najipima kwa maana itimizi hii kilo iliyo katika mwili wangu ndio hii hii, kwa sababu ndio hiyo hiyo napima. Kesho kutwa mimi nasafiri napima kilo, ndio hivyo, huo ndio upimaji wangu wa kilo, na nikikitia hichi kinazidi kilo moja. Ushanifahamu? Kama sometimes utapewa ile halua tunanunua hapa, si ina half ile, na kweli ukitia katika begi ile ni kilo moja na hesabu, ukitoa kwa sababu pengine kilo imezidi moja, toa nini, tunatoa halua zile mbili za nusu nusu. Kwa hiyo ni kilo ile ile. Sasa watu wanaona kama masahara kubeba kilo katika miili yao. Jamani, uzito ni hatari sana. Kwa hiyo nawashauri watu wajitahidi kupunguza uzito ili kujiepusha na maradhi haya hatarishi, kwa sababu uzito ndio unakuja vichochezi ya haya maradhi. Halafu kuna kitu kingine, mara nyingi sisi unajua zamani ilikuwa sana na dini na wanawake tu peke yao. Kama nilivyokuambia tulipoanza Fitness Lady ilikuwa ni wanawake tu. Mimi mara nyingi hutumia mfano kuwa tunapenda sana kutumia vitu vya gharama kujipendezesha mwili wetu. Mtu atanunua pengine viatu vya 100,000, handbag 100,000, nguo milioni. Yaani mtu ushanifahamu, unajipenda mwenyewe, ushanifahamu, lakini kitu ambacho tunajisahau na mwili wetu ndani. Ushanifahamu? Hicho ni kitu ambacho mtu utaona kununua nini sijui expensive, lakini kuna mtandao wa 30,000 40,000 hujaona expensive. Ushanifahamu? Lakini kununua tunda pengine 3,000 tu pineapple, au pengine ndo, au nitasema apple ndio unaona apple 1,000, lakini mtu huyo kila harusi ana sare 40,000 30,000. Umeona eh?
Kiatu chake hapo hujatia.
Nadhani you get the point, yeah? Kwa hiyo mtu, sisi wanawake sana na wanaume, unajiproud mwenyewe umevaa, ushanifahamu, lakini unajisahau mwili wako. Tuna viungo vitatu katika mwili ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini sana: moyo, figo na maini. Hivi vitu hivi ni hatari sana na tunatakiwa lazima tuvikinge, ndio hatuvioni. Ushanifahamu? Kwa hivyo kwa vitu hatuvioni, ndio tunaona tu mkono wako mzuri hapa nishavisha saa, kidole changu hapa kizuri nishavisha pete hii ya gharama laki chungu nzima, ushanifahamu? Lakini tunavisahau hivi vya ndani ambavyo hivi ndio tunavyotakiwa tuvipe protection sana, na uzito ukizidi ndio tunajua maradhi ya sukari, figo, moyo, maradhi ya kensa, hayo yote ni matatizo ya kwa mtu mwenye uzito. Kwa hivyo nitawashauri watu wajitahidi kupunguza uzito na wasisubiri mpaka daktari akwambie. Mimi mwenyewe ndio mifano, wa madaktari wapo kwangu, kama wananisikia na wanisikie, wapo kwangu. Kwa hivyo usisubiri mpaka daktari akwambie, muhimu wewe mwenyewe jipende, loving yourself. Yeah.
Sasa kwa yule mtu ambaye yupo tayari hivi sasa na anakutizama hapa, ana tatizo hilo la uzito wa kupitiliza ama unene wa kupitiliza na amechoka kuwa na huo uzito, anataka kujiunga ili na yeye aweze Kujisikia comfortable hivi, yani awe na kimwili fulani hivi, kibodi fulani ambacho atakuwa yupo comfortable mwenyewe akienda sehemu, akipiga picha, akivaa nguo, kwa sababu kuna baadhi ya miili mtu hata akivaa nguo unakupendezi hivi. Yaani kuna nguo zake special hizo, yaani mtu kwa mnene basi wewe unakuwa wewe na dira dira na wewe. Huwezi kuvaa nguo yenye mshono, haikukai vizuri, mtu tumbo, unene, yani unakuwa unajisikii vizuri.
Lakini leo nadhani sikia hivyo.
Kwa hiyo kama mtu anataka kutengeneza mwili, anataka kuepukana na huo unene, ni atakupataje pataje akitaka kujiunga katika hiyo Wellness Vision Organization ambayo inawasaidia watu wengi, na tumeona kwamba watu wengi sana wamepata faida kupitia hiyo organization yako ambayo umeianzisha. Tunaona kwamba watu wengi walikuwa ni vibonge, ni wanene, lakini sasa hivi wamekuwa, yani ukionyesha ile picha ya zamani na sasa hivi inakuwa haziendani. Unaweza kusema ndio kwani huyu, mpaka ile sura uivute hivi ndio unakuwa unamjua.
Kabisa. Wanasema wengine wanawake wanasema mwari wari wangu waro mchao, wengine wanakwambia ukiwa wanafurahi, wanakwambia wanataka mahari meso kwa waume zao.
Kwa hiyo saa ingine unakuta mpaka mtu anakuwa ule muonekano unakuwa unabadilika. Watu wengi wamepata faida. Mtu alikuwa ni mnene kupitiliza, lakini sasa hivi amekuwa na mwili wake ambao anaupenda mwenyewe. Kwa hiyo ili watu waweze kujiunga katika hiyo Wellness Vision Organization, watakupataje pataje, ama utawaachia hapa contact zako, watawasiliana na wewe vipi ili waweze kujiunga katika hiyo organization yako?
Kwa upande wangu, kwa kama nilivyosema, mimi nafanya kazi na watu tofauti, nafanya kazi na maeneo tofauti. Kwa hiyo kwa watu wote, maanake hii namba ndo ambayo natumia, na hii ni namba ya katibu wangu ambaye ni Saida Fereshi. Namba yake ya simu ni 0715430221. Kwa hivyo wanaweza wakamcontact huyu na akawapa pia maelezo ya kujiunga. Na kwa upande wangu mimi natumia namba ambayo ya UK. Kwa hivyo ukitaka kuni text tu, kwa sababu siitumii kwa hapa. Kwa hiyo ukitaka kuni text hakikisha unatia ile +44, alafu namba yangu ni 7484709217. Hiyo ni namba yangu, unaweza ukani contact. Na kwa kweli mimi lishe yangu pia ukija ni balanced diet, kwa sababu kuna watu ambao kama una haraka ya kutaka kupungua, hapa kwangu mimi sipo, kwa sababu mimi ninachokufanyisha wewe ni kubadilishe lifestyle changing yako, uwe consistent, ufanye mazoezi, yani unakuja kwangu na maisha mengine. Kama umekubali kubadilika maisha yako, basi wewe kwangu njoo na utapungua kidogo kidogo, kwa sababu kuna watu ambao changamoto unaipata, mtu anataka lazima apungue kila wiki kilo 1 kilo 2. Hapana, kwa sababu mwili unataka kumforce. Wewe ulipokuwa unakula hukufikiria mwili, unanifahamu, lakini unaona pengine unalipa kila mwezi napungua kidogo kidogo. Hapana, kwa sababu mwili unatakiwa pia usiupe adhabu, kwa sababu ukitaka kupungua kwa nguvu inabidi wewe mwili unaupa adhabu. Ndio wale wanachukua short, yani wanachukua njia zile za haraka haraka, ndio watumie madawa, baada yake inakuwa side effect yako. Kupata mwongozo, kula milo yako, kama utakula milo yako miwili kwa siku. Kuna hizi diet ambazo program keto, intermittent fast, yani ni program ambazo nzuri za kufanya wewe upungue na unakula unashiba na mazoezi. Kwa hivyo kupungua hakutakiwi haraka, lazima uende kidogo kidogo na mwili wako uadjust mpaka mwisho ukubali. Ni kwa kweli ni kubadilisha lifestyle change, lazima ubadilike.
Sasa nimeweza kuwa natembea zaidi ya kilomita 15, which is more than 18,000 steps, steps 18,000 kwa siku naweza kutembea, kitu ambacho sikuwa na uwezo wa kutembea hata steps 1,000 nilikuwa sina uwezo wa kutembea.
Ukija kwangu nakupa mwongozo, kwa sababu we need to live. Tuna harusi, tuna maziko, tunasafiri, ushanifahamu? Yani kuna mambo mengi ambayo ya socialize mtu ambao unaweza kufanya. Hapana, mimi nawapa watu mwongozo, unapokwenda mazikoni, angalia nini kipo, angalia menu yako, kuenjoy kupo, ushanifahamu? Kama utakwenda kwa mfano wako kwenye kisinia, kisinia kile ni nyama tu. Sasa wewe kumbuka hii sahani yako, ushanifahamu? Kwenye nyama tia hapa kidogo, kwenye mboga tia hapa nyingi, umeshakula. Lakini kama ikiwa tena wewe ukaende kwenye kisinia ujaze sinia yote, utakuwa uko pale pale. Lazima kumbuka ubadilishe lifestyle changing. Nenda kwenye kisinia, lakini angalia nini unakula. Hukatazwi. Nenda kwenye maziko, angalia nini unakula.
Nenda harusini, lakini sio tena wewe unataka kupungua, upo katika program, unaenda harusini, tena vyakula vyote vya harusini unavijaza wewe. Hapana, umeona? No, lakini sasa ndio upo katika program tayari, utaangalia. La kama mwenyewe unataka kula, utakula tena ndio wewe mwenyewe, lakini kama kweli una nia kupunguza, sio kama ndio huli kila kitu, unakula ile kidogo kidogo. Na kweli watu wanaenda harusini wanakula kwa sababu tayari ameshakupa mwongozo upi wa kula, lakini hakikisha tu bado unafuata ule mwongozo wako wa kula, sio tena kwa sababu unajua kilo moja hii inaongezeka siku hii moja tu. Na hapa Zanzibar mashallah maharusi kila siku. Kwa hivyo tena ukienda kesho harusi, ukiweza harusi utakuwa huwezi kupungua. Na ndio maana kitu ambacho memba wangu wanasoma kwangu discipline. Memba wangu wengi huwezi kuamini wana discipline. Sasa hivi wanaambia kabisa, Madam Tau umenifundisha discipline ya kula. Kwa hivyo watu wanaenda maharusini, wanaenda matangani na viongozi wana masemina, wanaenda na kurudi. Alhamdulillah. Muhimu tu mwenyewe uweke nia, lakini hujakataza kuenjoy. Haya ni maisha. Na zaidi kama unataka kuenjoy maisha yako, unajua ukiwa na afya umri unazidi kuwa mrefu, tunaamini hivyo. Kwa hivyo kama unataka umri mrefu, inabidi lazima ukubali uishi katika maisha ambayo ya healthy, kufanya mazoezi na kutumia lishe iliyo bora.
Kwa hivyo nawashaurini wenzangu wenye umri kama wangu, vijana, kwa sababu maradhi hayachagui mzee, kijana, wote. Kwa hivyo tujiunge na hii grupu ili tuwe sawa.
Naam, mtazamaji wa ASAM Online TV, ni matumaini yangu ni kwamba umejifunza mengi, lakini pia umepata kujua mengi kuhusiana na kupunguza uzito na mwili kwa ujumla kupitia Madam Tau kutoka Wellness Health Organization. Na hapa kama unavyoniona kwamba mgeni ukienda sehemu unakuwa huondoki mtupu, kwamba kuna kapu ambalo limesheheni kabisa hapa, na nikiondoka basi lazima nitakuwa kuna vitu hapa ambavyo nimevielewa sana, ambavyo ni vya kiafya kabisa, ambavyo ni baadhi ya matunda hayo ambayo unatakiwa uyatumie ili tu basi uweze kufanya afya yako ikiwa ni nzuri na ikiwa bora, na pia uweze kupunguza uzito ambao unakukabili. Sasa mimi ni Angel Paul, sina la zaidi. Hii ni ASAM Online TV, hadi wakati mwingine.